Nini nini, watoto wadogo eh.
Harmonize atoe kazi yake ionekane, Diamond atoe kazi yake ionekane.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mimi ndo kamanda, mimi ndo kamanda.
Natoa pole.
Najua Diamond yuko juu, ni mkubwa kadhalika, lakini twende tu vizuri. Najua pia Harmonize ndio mpinzani aliyebakia kwenye game hili.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Hapa karibuni kulikuwa na mkanganyiko wa wasanii wa Bongo Flava kati ya kampuni ya Konde Gangi na Wasafi Media. Mmepata nzuri, ambao kwa chini ya nini? Ya Nasibu Abduli. Mmeona nzuri? Kwa hiyo kumekuwa na mambo mbalimbali pale, kudhalilishana na kadhalika na vita. Kitu ambacho nilichokifurahi, sikumuona Diamond akisema lolote baya kwa habari ya Harmonize kwenye ile ugomvi, ile mgogoro. Wala sikumuona Harmonize akimshtumu Diamond. Ijapokuwa Watanzania wana masikio, wana akili, wanajua. Walienda mbali na kudhalilishana. Kwa sababu hiyo mimi naomba tu niseme kama mchungaji, ushauri wangu, ukiona mtu mmoja anashambuliwa na watu 200, watu 100, jua kwamba ana kitu cha ziada kichwani mwake. Narudia tena, kama ukiona kuna mtu mmoja anapigwa mishale sana, ujua ana kitu cha thamani sana ndani yake. Kwa mimi niseme kwamba huyu Harmonize wanaomshambulia, ukiona Harmonize anashambuliwa vile, ujua ana kitu kikubwa cha kimungu ndani yake. Na mimi kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu na ni mtumishi wa watu wote, nitafanya ziara ya kumtembelea Harmonize ofisini kwake ili kumpongeza kwa ujasiri ambao ameuonyesha kwenye ile vita. Yeyote aliyepandishwa na Mungu, aliyekubaliwa na Mungu, hawezi kushushwa hata wajipange watu bilioni 200. Kwa nimpongeze Harmonize kabisa, pamoja na msaidizi wake H Baba. Wamefanya kazi nzuri sana ya kutoa lugha ya mausi. Toka vita vimeanza, hakuna, sijamwona Harmonize wala H Baba akiwatukana wale watu wengine kwa jibu tofauti. Melatuli. Lakini kwa nini? Wana moyo wa uvumilivu, wanajua kwamba wamebeba nini, hawakupaniki kabisa. Nimpongeze kabisa mkurugenzi wa WCB. Nimpongeze vivyo, nimeona vivyo saizi yani vyombo vya Wasafi ikimhoji H Baba. Umeelewa? Huu ndio uzalendo. Na hizi ndio kazi. Piganeni kikazi. Harmonize atoe kazi yake ionekane, Diamond atoe kazi yake ionekane. Najua Diamond yuko juu, ni mkubwa kadhalika, lakini twende tu vizuri. Najua pia Harmonize ndio mpinzani aliyebakia kwenye game hili. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu abariki na Mungu awainue. Wacha niwaombee watu wangu. Harmonize nimwombee abarikiwe, afanikiwe, Diamond afanikiwe. Na sijamwona Alikiba na mambo, ni mtu ambaye hakuwepo mambo hayo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa ajili ya kampuni ya Konde Gangi. Nakushukuru pia kwa ajili ya kampuni ya WCB. Mungu, naomba pia neema kwa ajili ya wasanii wote hawa. Wasanii hawa wa Bongo Flava kutoka chini ya Diamond pamoja na Harmonize. Bwana Mungu, naomba uwabariki, uwalinde, uwatie nguvu. Hiyo roho ya uhasama, roho ya visasi, roho ya kudhalilishana ninaifuta leo kwa jina lako Bwana Yesu Kristo. Baba, muziki ndio kazi yao wanaoifanya. Naomba roho ya upendo, ya kushikamana, wote washikamane na wapendane, likatukuzwe jina lako Yesu Kristo kwa ajili yao, na neema ya wokovu iwakumbatie. Leo tumeona Diamond amesafiri kwenda ng'ambo ya nchi kwa ajili ya kazi zake, ukamlinda yeye na watu wake, ukamtetea, ukamponya na watu wake, wafanye kazi nzuri yenye malengo mazuri ambayo itampa washabiki wengi. Lakini pia nimemwona Harmonize naye amesafiri akiwa na Hbaba, wameenda ng'ambo nyingine ya nchi pamoja na AWILOLONGOMBA. Basi Mungu wa mbinguni, naomba wabariki, naomba watetee, uwalinde. Harmonize naye akafanya kazi nyingine pia ambayo itamletea watu wengi ambao wataupenda muziki wake. Bwana, kila mmoja ukamjalie kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia, kwa urefu wa kamba yake, ukampe watu kwa urefu wa kamba yake. Mungu wa mbinguni, ninatangaza nguvu ya ushindi. Roho za uharibifu, roho ile mitego ya wanawake ninaikataa ndani yao wote, ikaondoke, achie maisha yao, bali Mungu kawatakase, uwabariki, uwatie nguvu. Yale matamanio ya kimwili ya kumpenda mwanamke au mwanamke au mwanamke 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 au, ninaikata ndani ya Harmonize katoke, na ndani ya Diamond katoke. Bwana majeshi, Mungu wa neema, tunaomba ushindani, kila mmoja awe na mke wake kama Alikiba alikuwa hivyo na mke wake, wanavyopendana, wanavyoishi, na kama wasanii wengine walio na wake zao na waume zao. Basi Mungu wa mbinguni, ninaomba wawe na familia zenye utulivu. Bariki wazazi wao, wabariki, watakase, watie nguvu, wape uzima, wape maisha marefu, ili Mungu waendelee kuona mafanikio ya watoto wao. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Jamani, mbarikiwe sana kwa kweli, mbarikiwe sana. Mimi ni nabii ya nchi hii, mimi ndo nabii. Ninageuza rubadi na ibadilisha, nikaikataza. Lakini hapa nasema asingepata mtu kumwombea, sababu wase wamesomea rubadi nini? Rubadi ili afe kabla ya mfungo wa Ramadhani, ili afe. Na kuna mtu ile moto akwenda ituma imfuate yule mtu. Umeelewa vizuri? Na kama akipigana mtu kuzuia. Kwa na mimi sababu najua yote hayo yanafanyika na Mungu akaniinua mimi. Nizuia rubadi lile, nikaizuia, nikaipiga makofi ya rubadi lile kwenye ulimwengu wa leo, nikaipiga, nikaitupa kule. Afa sasa saa dunda. Sanaishi. Kwa jambo msingi ndio hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, kila chanzo cha tatizo kuna mtu anasababisha. Kwa kimbunga kile ni kimbunga Jobo ambacho hakitokani na hasira ya Mungu. Kinatokana na watu tu ambao walichoitengeneza. Ndio maana kilivyofika umbali wa kilomita 60 kikalegea kama shoga. Melazu kipoteza nguvu. Nguvu. Kama ingekuwa mwanaume kingesema kama cha kiume, kama nguvu za kiume kikapoteza baharini. Hakina issue. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, muwe na amani. Nchi yetu ya Tanzania ina amani tele, hakuna kimbunga wala upepo. Wala hakuna mchawi wa kuloga nchi hii. Mmempata vizuri? Jambo la msingi, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Barikiwe sana.
Nini nini? Watoto wadogo eh?
Harmonize atoe kazi yake ionekane, Diamond atoe kazi yake ionekane.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Natoa pole.
Najua Diamond yuko juu, ni mkubwa kadhalika, lakini twende tu vizuri. Najua pia Harmonize ndio mpinzani aliyebakia kwenye game hili.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.